Yes, hello Tanzania. Mimi naitwa Teta Dylan. Kama kawaida siko peke yangu studio leo, niko na Manon.
Bana, mimi naitwa Manoni Johnny MJ, wananiita hivyo.
Wanamuita MJ. Bwana, kuna ule msemo unasema kwamba mgeni karibu vitu. Ndio kitu ambacho kimetokea leo uwanja wa Benjamin William Mkapa maarufu kama kwa Lupaso.
Da.
Da Young Africans leo amepoteza kwa kipigo kizito. Comment za Watanzania nimeingia kule wanakuambia timu ya kwanza tangu kampuni fulani ibadilishwe ndio timu ya kwanza kupokea kichapo kikali cha mabao 2-0 au kwa 0. Mechi ilikuwa tough sana. Sead, kocha mpya wa Young Africans ame kibalo chake cha kwanza anapoteza. Yanga anapoteza mara tatu mfululizo. MJ, wewe umeangalia game pia, ulikuwa uwanjani. Unaionaje hii Yanga inafungwaje?
Inafunguaje? Lakini ndio hivyo, tayari imeshafungwa na inaendelea kufanya vibaya, na nadhani sasa hapa ndiko ambako tutaweza kujua ama kufahamu ya kwamba maamuzi ya kumuondoa Gamondi kwenye kikosi yalikuwa ni ya kukurupuka, yalikuwa sio maamuzi ambayo pengine walikuwa wanapaswa kuweza kufikiri na kujipanga, kwa sababu ilikuwa bado mapema sana wao kuchukua uamuzi huo, lakini wameuchukua na kile ambacho walikitegemea kimeenda tofauti. Asilimia kubwa ya wachambuzi wengi walikuwa wanamzungumzia Sead Ramovic kuhusiana na performance yake ya kule ambako ametoka, lakini wengi wakawa wanabeza kile ambacho wachambuzi walikuwa wanakizungumza. Sasa imewatokea puani leo baada ya kuangukia pua kwa kufungwa goli 2-0. Ni timu ambayo binafsi sikutegemea kabisa kama leo ingeshinda.
Al Hilal. Yanga shapotezaga hapa goli 2-1. Sio watu sio wabovu wale.
Sio Yanga ya kipindi hiki, sio Yanga ya msimu wa 2023 kuja 2024. Wana kikosi imara zaidi, wana kikosi bora zaidi ambacho kinaweza kikafanya vizuri. Yanga ya kumsumbua Mamelodi, Yanga ya kumsumbua hizi timu nyingine ambazo pengine mwanzoni walikuwa wanaangukia kichapo, lakini kwa sasa upepo umebadilika na mambo yamekuwa tofauti. Kwa hiyo leo nilikuwa nategemea kwamba Yanga lazima angeshinda kutokana na ubora wa kikosi ambao wanao.
Screen Protector, moja kati ya magolikipa bora misimu kadhaa kwenye ligi kuu Tanzania bara. Diarra anazidi kupoteza ubora. Screen Protector imepasuka sana. Sidhani kama inafaa kuwekwa kwenye simu tena. Zaidi ya mechi tatu mfululizo anakula kichapo kikali. Tulisema kwamba ulinzi bora wa Ibrahim Abdullah Bacca, ila leo pia ndo kasababisha goli la kwanza. Hii Yanga, unaona Gamondi angekuwepo leo kidogo ingekuwa na
Yeah, of course, Gamondi angekuwepo leo, nafuu ingekuwepo tena kubwa sana, kwa sababu tayari ameshaona kwenye zile mechi ambazo zimepita nini hasa tatizo ambalo lilikuwa linamtatiza. Kwa hiyo nadhani angekuwa na kazi kubwa zaidi mazoezini kuhakikisha kwamba anayabadilisha ama anapindua meza kibabe. So nafasi ya Gamondi kwenye mchezo wa leo ilikuwa ni kubwa sana, kwa sababu yeye ndo anakijua kikosi vizuri. Ramovic amekuja juzi, yani ilikuwa ni ngumu sana kuweza kuperform poa kama jinsi ambavyo tulikuwa tunategemea wengi.
Stefan Aziz Ki MVP ni moja kati ya wachezaji bora kwanza, yani wachezaji bora kwanza wahi kutokea kwenye kikosi cha Yanga.
Young.
Sisemi kwamba ni bora zaidi, hapana. Stefan Aziz Ki kasajiliwa, anawafunga watani Simba Sports Club bonge moja la faulo. Aishi Manula, Ea Manula inamshinda.